Kwenye vikundi ambavyo tunakwenda kuvipa mikopo ambavyo ni takriban 119, vikundi kati ya hivyo 21 ndio tumeshindwa kuvifanyia, wanasema kuvipitia, kuvihakiki. Na hiyo inatupa kiashiria cha awali kabisa kwamba pengine hivyo vikundi havipo. Na ukiangalia hivyo vikundi 21, thamani yake ya jumla ya mikopo ni takriban milioni 700. Hiyo ni hela nyingi sana. Kwa sisi ambao tumetoka kwenye wilaya za huko pembezoni, hiyo inaweza kawa ni nusu ya budget ya halmashauri kwa mwaka. Kwa hivyo ni hela nyingi. Kwa hiyo sisi tulichokifanya tulikuwa hatutaki kurudia makosa ambayo ilifanyika huko nyuma. Wanasema better safe than sorry. Kwa hiyo tumejihakikishia hilo, na vikundi ambavyo vimepita basi wataendelea, tutatoa mikopo. Na maelekezo yangu kwa manispaa kwa kweli, kuanzia kipindi hiki ni lazima tutoe mikopo kwa wazi. Maana huko nyuma naona walikuwa wanatoa mikopo hela wanatoa toa tu, yani kulikuwa hakuna mpangilio mzuri kama maeneo mengine. Kwa hiyo tukasema tuanze kutoa mikopo kwa wazi, na vikundi vyote vinavyopokea viwepo siku ya kutoa mikopo kwa uwakilishi wao uliokamilika, ili tujihakikishie kwamba kile ambacho tunakisaidia kinaenda kwa mlengwa husika.